Watu wa magereza kumbe ni wema sana. Mimi waga naona huku naona ni kubaya, kumbe ni wema.
Kwa majina mimi naitwa Kija Maringi Miete, mratibu wa mkoa wa Mwanza wa Yanga. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa magereza, wametupokea vizuri kwa kile ambacho tumekuja kutoa msaada hapa. Kama ilivyo mila na desturi yetu sisi wana Yanga, inapofika wiki ya mwananchi huwa tunatembelea vituo mbalimbali, na hivi leo tumeanzia hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, tumetoa msaada pale. Sasa hivi tupo hapa gereza la Butimba. Tuchukue tu nafasi hii kuwapongeza waratibu wa hii shughuli, wameratibu vizuri wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Mkolani Mgunda. Tunawapongeza wote ambao wamejitoa kwa kile kiasi. Tumeleta hapa vifaa vya mchezo ili angalau hawa wafungwa wetu wawe wanacheza. Tumeletea vifaa, jezi pamoja na vitu mbalimbali pamoja na sabuni. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao waguswa na hii jamii, basi bado sisi tuna safari ndefu. Kesho ni siku ya kuchangia damu, tutakuwa katika hospitali ya Bugando. Vile vile Ijumaa ni siku ya dua kama ilivyo sisi ilivyotolewa ratiba kutoka makao makuu. Kwa hiyo Ijumaa tena utakuwa na ratiba nyingine. Kwa hiyo sisi tu tunaendelea na matukio mbalimbali. Tushukuru kwa uongozi wa tawi la Mkolani.
Kwa majina mimi naitwa Apolinari Mgunda, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mkolani. Kwa kweli tulipokea barua ya wenzetu hawa mwezi wa 5 mwaka huu, tukaona tuifanyie kazi kwa kile ambacho walikuwa wamekihitaji, tumeona tuje tukitoe kwa sababu ni wenzetu na sio kwa ajili yetu tu, hata sisi na sisi ni wafungwa baadaye. Unaweza kusema leo wewe sio mfungwa na wewe ukajikuta huko huko. Kwa hiyo tukaona na sisi tuiwe tuje tutoe angalau kile walichokihitaji. Lakini pamoja na kuhitaji wahitaji jezi, mipira, filimbi, jezi za waamuzi, vyote hivyo tumevitekeleza, zikiwemo sabuni ambazo walikuwa wakihitaji, lakini tumewiwa, tumeona tuongezee vitu baadhi baadhi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa. Nashukuru sana uongozi wa mkoa kwa sapoti yao. Nashukuru viongozi mbalimbali wa matawi mbalimbali na wananchi wa Yanga Mkolani na wengine hata wa Simba waliweza kuchangia ili tukio. Hili si tukio sio la wanayanga tu, ni tukio hata la wanasimba linawagusa. Mimi nashukuru hata uongozi wa hapa, nashukuru kuanzia getini tumepokelewa vizuri na mpaka sasa tunaendelea nao vizuri, na nashukuru tunaenda kuhitimisha. Basi ndio hayo tu kwamba
Vitoa vina thamani ya shilingi ngapi?
tulivyovitoa havipungui shilingi 900,000. Kwa ujumla vinafika kwenye 900,000. Asante. Asante.
Yangu naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Moshi Mkeria, ni mkuu wa gereza msaidizi mahali hapa. Kwa ujio huu nimepata faraja kwa niaba ya wafungwa na mahabusu wa gereza kuu Butimba, tumefarijika. Kumbe jamii inatambua kwamba hata hii ni jamii pia, wafungwa na mahabusu walioko ndani ya gereza ni jamii ya mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumefarijika sana kupokea msaada huu wa mipira na vifaa mbalimbali walivyovileta. Mmetambua kwamba wanahitajika kupata msaada kama huu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Watacheza mpira humo ndani, kuna uwanja mkubwa tu, wanafanya mazoezi ya viungo. Gerezani sio kwamba wamefungwa kwamba wasipate mahitaji kama haya muhimu. Wanapata mahitaji muhimu, chakula, michezo na mambo mengine wanapata kama kawaida, kama ilivyo nje.
Mbali na msaada huu waliotoa wenzetu wa shabiki wa Yanga, una ombi gani kwa Watanzania wengine?
Ombi nililonao kwao, jamii nzima ya Tanzania, kama kuna ambao watawiwa au wataona kuna umuhimu waweze kutoa msaada, si msaada tu wa mipira bali hata vitu vingine.
Samahani, kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, labda ni utaratibu gani ambao umeweza kufanya kwamba mashabiki waliomo humu ndani waweze kuangalia mpira ule na mambo yote ambayo yatakuwa inaendelea? Labda mmepanga utaratibu gani ambao utaweza kuwa unafanyika hapo?
Utaratibu hapa ndani wana TV humu ndani wanatazama muda ambao utaruhusu, maana humu tuna taratibu zetu ambazo zinaturuhusu. Sio kwamba muda wote ambao mpira utakuwa unaendelea wataangalia, wanaweza wakaangalia hata baada ya tukio lenyewe.
Ready.